Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa masomo yangu leo nimekuja na dawa ya tego, zindiko kubwa, zindiko kali lenye nguvu na maajabu mazito sana. Hili ni tego inaitwa Lusumbo. Dawa hii ni dawa kiboko zaidi. Hii ni dawa ni zaidi ya askari, ni zaidi ya kufuri, kwa sababu hii ni dawa kama kwenye shamba lako wezi wanaiba mali zako, kwenye nyumba yako wezi wanadokoa dokoa vitu vyako, unahitaji kufunga mji wako wezi wasije, na hata kama akija anase, akichukua kitu tu lazima umkute. Kupitia hii dawa itakwenda kukusaidia. Lakini mbali ya vivyo, wachawi wamekuwa wakisumbua sana familia yako, wakisumbua sana mji wako, umekuwa ukichezewa sana, mapaka yanalia kwenye mji wako, na unahitaji kumnasa mchawi, unahitaji kumkamatisha mchawi. Hii dawa ya Rusumbo inakwenda kufanya kazi hiyo. Utakwenda kumnatisha mchawi kwenye mji wako, utakwenda kumkamatisha mwizi kwenye mji wako. Hili ni tego, unatega kwenye biashara, shambani, hata nyumbani. Ukisikia mtu ameiba kwa mtu amekamatishwa, na amekamatishwa na dawa gani? Ni dawa ya Rusumbo. Hii ndiyo dawa. Ukisikia mchawi amekwenda kwenye nyumba ya fulani kanasa, amenasa kupitia dawa gani? Ni dawa hii ya Rusumbo. Hii ni dawa kubwa kabisa, ni dawa kali. Na dawa hii ili uweze kuikamilisha ni lazima uchinje kuku mweusi, jogoo na mwekundu. Unaweza ukachinja jogoo mwekundu au mweusi kwa niaba ya kuitengeneza hii dawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mtu huyo akija kwa masihala, hata kuaga dunia, yani kupoteza maisha ni rahisi sana kupitia hii dawa. Ni dawa kali, itakwenda kukusaidia. Mbali ya tiba hii tu au ya dawa hii, tuna dawa aina mbalimbali. Tuna dawa za mivuto ya biashara, mivuto ya mapenzi, lakini dawa za maradhi. Unasumbuliwa na maradhi aina mbalimbali, unasumbuliwa na mizimu, unasumbuliwa na majini. Dawa hizo zote zinapatikana za kuweza kunyoosha mizimu pamoja na majini. Biashara, masuala ya nyota, riziki, unahitaji kupandishwa cheo, umefukuzwa kazini, unahitaji kurudishwa kazini, dawa zipo. Umegombana na mume wako na mke wako, unahitaji